Mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa tumemaliza kumpumzisha mwenzetu Seth Bosco ambaye alikuwa mdogo wa marehemu Steven Kanumba. Tuko na dokta ambaye alikuwa ni dokta kabisa wa watu hao wawili. Dokta marehemu Kanumba alikuwa dokta Bosco ambaye anawajua vizuri sana, hata mpaka kifo cha Kanumba yeye ndo alikuwa dokta wa kwanza kabisa kufika nyumbani kwao. Wewe ulikuwa ni dokta wa familia au dokta wa hao watu wawili, ni kitu gani ambacho ulikigundua kwa ndugu yetu Bosco au nini tatizo lake haswa?
Seth alipata tatizo fulani, alipata acute paralysis ambacho kitaalamu inaitwa paraplegia, aliparalyze huko. Hapo baadaye ikaja kugundulika ana spine, ana tumor kwenye spine, kwenye ana spine, ana tumor kwenye uti wa mgongo. Sasa ikabidi afanyie operation. Baada ya kumfanyia operation, lakini still hapo tayari ashaanza asha paralyze. Lakini baada ya kufanyia yani amfanyia, alikuwa asha paralyze tayari na akaja kufanyia operation. Ana operation inaenda vizuri, kwa akawa sawa kama kawaida, lakini alikuwa bado yuko ana paralysis tayari, alikuwa bado hajakaa stable in such.
Kama ulikuwa dokta kabisa ambaye ni dokta wa watu wawili au dokta wa Kanumba ambaye alikuwa kila kitu chake alikuwa anakueleza au kila kitu chake ugonjwa na nini ulikuwa wewe unatibu. Kipindi chote alichokuwa akiugua ni wewe ulikuwa naye karibu kwa kumtibu, au baada ya Kanumba kufariki ka ndio mwisho wa kuiangalia familia hii?
Mtibu kabla nilikuwa na mtibu, nimeanza kumtibu Seth baada ya Kanumba kufa. No, kabla ya Kanumba kufa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Seth alikuwa na tatizo hili kabla hata Kanumba?
Alikuwa hajalipata before. Hili tatizo limekuja kutokea nafikiri mwezi almost miezi mitatu minne iliyopita ya kutokea. Sema tu kuja kumfanyia vipimo nikakuta kidogo alikuwa na matatizo fulani. Ndio nikamwambia kuna dawa fulani akawa anaanza kuzitumia. Sasa siwezi kujua kilichoendelea hapo katikati, ndio nikaja kupewa taarifa kwa sababu mimi nikawa kidogo nikawa na mbali kidogo na familia. Nikaja kupewa taarifa kwamba UTI akaja kunipa taarifa kwamba anakufa ganzi miguu, kucha zinaanza kuchomoka.
Kipindi kile ambacho ulikuwa uko karibu na Kanumba na baada ya Kanumba kufa ukapata misukosuko fulani, vipi misukosuko yako hiyo iliendaje?
Kusema kweli nilisumbuka katika Kanumba alipokufa. Mimi niliwekwa ndani kwa mahabusu kidogo, nikatolewa. Alafu wakati wa kesi ya hiyo, lakini by that time nafikiri nilikuwa ni kipindi kile namtafuta na ile kesi ya Lulu ya mwanzo hapo, Lulu wakati yuko Segerea. Baadaye hii ya juzi tena hii ya Lulu kuja, Mama Kanumba alikuja kufufua hii kesi. Kesi ilikuja kufufuliwa upya. Baada ya kufufuliwa upya ikamini shahidi mimi ikawa mimi na Seth. Mpata misukosuko mingi sana.
Na kwa nini wewe uliwekwa mahabusu baada ya kifo cha Kanumba?
Siwezi kujua. Mbona maswali yamekuwa mengi officer?
Umeniambia lakini sasa sijakuelewa vizuri.
Mwandishi sitaki maswali mengine kuyajibu.
Tujibu basi hilo tu.
Lipi sasa?
Ambalo unasema nilikuwa nimewekwa mahabusu.
Hiyo nijibu nitoka. Umeelewa? Niliwekwa ndani nikatoka, afu baadaye nikaingia mahakamani.
Lakini mna uhusiano gani mpaka saizi na Lulu baada ya misukosuko ya hapa na pale?
Tunawasiliana. Na nafikiri hata asubuhi alinipigia.
Kwa sababu nakumbuka wewe ndio ulikuwa dokta ambaye ulionyesha Lulu alipo na akakamatwa.
Ndio, sio kwamba nilionyeshwa, nilionyesha. Nililazimika kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa sina alternative. Maana simu zangu zilifungwa. Sikutaka kabisa kusema kweli. Na hakuna labda nikuweke wazi. Nakwambia ndugu mwandishi, hamna kitu kilichoniumiza kama kile
Kifo cha Kanumba.
kumchukua yule mtoto.
Kumchukua Lulu.
Yaani niliumia sana kwa sababu naweza nikasema asilimia 100 nilihusika. Kwa sababu mimi ndio nilimlazimisha aende, kwa sababu alikataa kwenda Lulu. Kanumba alipompigia simu akakataa kwenda. Mimi nikamwambia bwana kidume nenda. Kiji niende kweli, yeye nenda.
Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera alikuwa Dennis Mtima. Tunakwambia shukrani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.